Kosa ambalo wengi wanafanya na nimeliona sana ni mashinikizo kutoka kwa wazazi, mashinikizo kutoka kwa viongozi wa dini. Wazazi wanakwambia mtoto fulani ni binti tunayemfahamu, wazazi wake tunawaheshimu, sisi tunafanya biashara pamoja, sisi tunatoka sehemu moja, wale ni watu tunasali nao kanisa moja, sisi ni watu wa imani moja. Mashinikizo mengine yanatoka kwa viongozi wa dini, wanakwambia binti hutakiwi kwenda mbali na kanisa hili, kijana huyu ameomba na tumeona Mungu ametuambia. Ngoja nikwambie, usioe au kuolewa kwa sababu ya mashinikizo ya wazazi wako au wa viongozi wako wa dini. Kwa nini? Kwa sababu hao sio wanaenda ishi na huyo mke au wanaenda kuishi na huyo mume. Wewe ndio unaenda kuishi na huyo mke au huyo mume. Kama kuna kitu ambacho hukipendi ndani yake, bora udili nacho sasa kuliko kuingia kwa sababu ya mashinikizo. Utakapopata matatizo kwenye ndoa yako, you will never go back to hao waliokuambia kwamba muoe au uone naye au wazazi wake ni marafiki zetu, kwa sababu it will be none of their business. Watakwambia tujitie moyo, vumilia, unajua ndio ndoa mwanetu. Mwisho wa siku wewe ndio unaumia kila siku.